Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tangu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita kuingia madarakani, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki umetekeleza majukumu yake kwa mafanikio makubwa.
Mimi Liberata Rutageruka Mulamula naapa kwamba nitakuwa mwaminifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Mbaruk Nasoro Mbaruk naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Balozi Liberata amekulia ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje, kwa hiyo anajua kila kichochoro, kila deski analijua. Ni matumaini yangu kwamba pamoja na Balozi Mbaruk ambaye na yeye ni mbobezi kwenye hilo eneo, mtakwenda kutunyoshea mahusiano na nchi za nje.
Sasa tuingie kazi. Hapa ni kazi tu, lakini sio kazi tu. Unarudi kule unakumbuka ile kasi mpya, hali mpya, nguvu mpya. Ndio hiyo nayoingia nayo. Maana nataka twende hivi.
Serikali imetekeleza mikakati mbalimbali ili kuboresha uhusiano kati ya Tanzania na nchi nyingine, mashirika ya kikanda na kimataifa. Kupitia ziara hizo, Tanzania imenufaika kwa kufanya makubaliano na mikataba ya ushirikiano katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Vilevile, ziara hizi zimesaidia kuimarisha uhusiano wetu wa nchi na mashirika ya kimataifa ambayo imeongeza ushawishi na kukubalika kwa serikali ya awamu ya sita katika nyanja ya kidiplomasia na uhusiano wa kimataifa.
Kupitia ziara hizo, Tanzania imenufaika kupitia makubaliano ya mikataba ya ushirikiano katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Vile vile ziara hizi zimesaidia kuimarisha uhusiano wetu na taasisi na mashirika ya kimataifa na pia kuongeza ushawishi na kukubalika kwa serikali ya awamu ya sita katika nyanja ya kidiplomasia na uhusiano wa kimataifa. Mathalan, niseme katika kipindi hiki tumefanikiwa kuzishawishi mamlaka za nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu yani UAE kukubali kuanzishwa kwa safari za moja kwa moja za ndege za shirika la ndege la Tanzania ATCL kati ya nchi hizi mbili. Taratibu za kuwasilisha maombi rasmi kwa mamlaka husika za UAE zinaendelea. Vile vile shirika la ndege la Emirates limeridhia ombi la Tanzania kutangaza utalii wake kwenye ndege za shirika hilo, ambapo kwa sasa uandaaji wa matangazo unaendelea. Mwisho lakini si kwa muhimu, ni suala lililofanyika hivi karibuni au niseme tukio la hivi karibuni la kuwezesha kufanyika kwa majadiliano ya kisiasa kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya. Majadiliano ambayo yalikuwa hajafanyika kwa takriban miaka mitano iliyopita, ambapo kupitia majadiliano haya Umoja wa Ulaya kupitia kwa mkurugenzi mwendeshaji anayeshughulikia masuala ya Afrika Balozi Rita Rwirangira umeeleza bayana kuridhishwa na hatua zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika masuala ya utawala bora na haki za binadamu pamoja na marekebisho yanayofanyika ili kuweka mazingira yanayovutia uwekezaji na ufanyaji wa biashara nchini Tanzania, na kuahidi pia kuhamasisha wawekezaji kutoka katika umoja huo kuja kuwekeza na kufanya biashara zaidi.
Hii ni miongoni mwa hotuba bora za mkutano wa 76 wa wakuu wa nchi na serikali katika Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alihutubia wakuu wa nchi na serikali na kuelezea dunia kuhusu mafanikio na vipaumbele vya taifa katika kujitafutia maendeleo, ikiwemo kuimarisha uhusiano baina yetu na jumuiya ya kimataifa katika kuvutia uwekezaji, kutangaza vivutio vya utalii na biashara. Hili limefungua na kutoa fursa ya kuendelea kukuza uchumi wa Tanzania.
Nataka niwahakikishie leo kuwa chini ya uongozi wangu, Tanzania itasalia kuwa mwanachama mtiifu wa Umoja wa Mataifa na muungaji mkono mkubwa wa ushirikiano.
I'm here to assure you that under my stewardship, Tanzania will remain a formidable member of the United Nations and a dependable supporter of multilateralism.
Milango yetu tutaendelea kuiacha wazi kwa ajili ya wale wote waliokuwa tayari kutukaribisha na kushirikiana na sisi.
We'll keep our arms open to those who embrace us and engage with us. We'll continue to be Tanzania that you have known and relied on, a Tanzania that peacefully and respectfully coexisted and cooperated with all countries, big or small, mighty or weak, rich or poor, to make this world, our world, a better place for all of us.
Tutaendelea kuwa Tanzania ile ile mliokuwa mnaifahamu na kuiamini. Tanzania yenye amani, inayoheshimu wengine na kushirikiana na nchi zote duniani, ziwe kubwa au ndogo, zenye nguvu au dhaifu, tajiri au maskini, ili kufanya ulimwengu huu kuwa sehemu.
Tanzania imeendelea kuaminika kimataifa kwa kuchaguliwa kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo makamu mwenyekiti wa mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa, mjumbe wa Baraza la Uchumi na Jamii la Umoja Mataifa, wenyeji wa mkutano wa 65 wa Kamisheni ya Afrika na Jukwaa la Pili la Uwekezaji kwenye Utalii, mjumbe wa Baraza la Utawala na Baraza la Uendeshaji la Umoja wa Posta Duniani. Tanzania imeendelea kunufaika na misaada na mikopo yenye masharti nafuu katika kipindi cha miezi 6 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Jumla ya fedha zilizopatikana kutoka kwa washirika wa maendeleo takriban kiasi cha shilingi trilioni 7.9. Washirika hao ni Badea, Sweden, Ujerumani, Shirika la Fedha la Kimataifa, Benki ya Dunia, China, Korea, India na Ufaransa. Misaada na mikopo ya masharti nafuu iliyopatikana itaimarisha juhudi za serikali kusogeza huduma kwa wananchi na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta muhimu kama sekta ya maji, miundombinu, afya, elimu, nishati, utalii, mazingira, maliasili na ardhi. Katika misaada hiyo, kiasi cha dola za Marekani milioni 503 zilitolewa kuwezesha miji 24 nchini kupata huduma ya maji. Aidha, tumepokea msaada wa dozi milioni 3,136,800 za chanjo dhidi ya Uviko 19 kutoka China na Marekani, huku pia shirika la fedha la kimataifa limetoa kiasi cha shilingi trilioni 1.3 kuwezesha kukabiliana na athari za Uviko 19.
Tanzania imepata mgao wa chanjo kupitia kwa African Union, chanjo karibu 17 milioni ambazo zimetengwa kwa ajili ya Tanzania. Lakini hizi chanjo sio kama zile tuliyopata ile shehena ya kwanza ambayo ilikuwa imetolewa kama msaada. Hizi chanjo itabidi tuzilipie, lakini tumekubaliana kwamba tukirudi tutaweza kukaa na waziri wa afya na fedha kuona jinsi hizi chanjo hizi zitakavyoweza kuletwa.
Ili tuweze kukabiliana vyema na korona, lazima tuwe na maji, lazima tupunguze masafa ya wanafunzi kubanana, lazima tuwe na vituo vya afya vingi vitakavyoweza kutoa huduma zipaswavyo kuanzia ngazi ya wilaya au ngazi ya tarafa kule chini.
Lengo kuu ni kupunguza umasikini na kuboresha maisha ya Watanzania. Kadhalika, upatikanaji wa misaada na mikopo ni kielelezo cha kuaminika na kukubalika kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo tumekubaliana kwamba katika viwanda vingi ambavyo tungependa sana kuona India inawekeza ni katika viwanda ambavyo vinaongeza thamani ya madini yetu. Na unajua tena pia na India nadhani katika nchi ambazo tunapeleka mazao yetu hasa ya korosho. Kwa hiyo tumesema kwamba ni eneo ambalo tunaweza tukawekeza hapa hapa tukaongeza thamani tukapeleka korosho ambazo zimetengenezwa, zimekamilika. Unajua balozi mwenyewe naye kijana kweli. Pia kijana kweli. Kwa hiyo nikamwambia sasa atusaidie kuona jinsi gani tutaweza kuongeza ushirikiano katika fani hii ya ICT.
Katika kuboresha utendaji kazi wa wizara, serikali ya awamu ya 6 imeendelea kuongeza uwakilishi katika nchi mbalimbali na mashirika ya kimataifa. Katika kipindi hiki, Tanzania imefungua balozi mpya Vienna, Austria, na konsel kuu tatu katika miji ya Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Shanghai na Guangzhou, China. Ufunguzi wa ubalozi na konsel hizo utaimarisha utoaji wa huduma za kikonsel na kuongeza kasi ya utekelezaji wa diplomasia ya uchumi inayolenga kuvutia uwekezaji, kutangaza utalii na kukuza biashara, ikiwa ni miongoni mwa faida nyingi za kiuchumi hapa nchini.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132.
Pamoja na jitihada hizo, mabalozi 24 wameteuliwa na mamlaka kuongoza idara za wizara na wengine kuiwakilisha Tanzania nje ya nchi. Teuzi hizi zimeambatana na ongezeko la rasilimali watu katika balozi zetu, ambapo limechochea kasi ya diplomasia ya uchumi. Kadhalika, idara mpya imeanzishwa. Idara hii ni maalum kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Ili kuimarisha sekta uchumi nchini, serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeendelea kutafuta masoko ya bidhaa zinazozalishwa nchini, kuongeza idadi ya watalii na wawekezaji. Katika kipindi hicho, Tanzania imepata mafanikio ikiwemo ujenzi wa mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda mpaka Chongoleani, Tanga. Ujenzi wa bomba hilo utazalisha ajira kwa wananchi wa Tanzania. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya utalii UNWTO limeichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa 65 wa kimataifa wa utalii wa kanda ya Afrika utakaofanyika jijini Arusha Oktoba mwaka 2022. Mkutano huu unatarajia kuongeza fursa za kukuza utalii kimataifa na kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia kwenye uwekezaji pamoja na kutangaza vivutio vilivyopo nchini. Tanzania imefanikiwa kuvutia watalii wengi katika kipindi kigumu cha janga la Uviko 19, ambapo kwa namna ya kipekee watalii wapatao 500,000 kutoka mataifa mbalimbali walifika nchini katika kipindi hiki. Kuondolewa kwa vikwazo vya muda mrefu visivyo vya kiforodha kati ya Tanzania na Kenya vipatavyo 46 kati ya 64 kufuatia ziara Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoifanya nchini Kenya mwezi Mei mwaka 2021. Hatua hii imechochea ukuaji wa biashara na uwekezaji baina ya nchi hizi mbili, ikiwemo Tanzania kuwa na urali chanya wa biashara baina yake na Kenya. Taratibu za kuondoa vikwazo 18 vilivyosalia ambavyo ni vya kiutawala zinaendelea. Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Kenya, Tanzania imeuza zaidi nchini Kenya, ambapo kwa takwimu zilizopo, bidhaa zilizonunuliwa na Kenya kutoka Tanzania zimeongezeka kwa karibu asilimia 75 katika kipindi cha Januari hadi Juni ukilinganisha na kipindi kama hicho mwaka uliopita. Tanzania imeongeza soko la bidhaa za nyama ya mbuzi, kondoo na ng'ombe katika nchi ya Saudi Arabia na visiwa vya Komoro. Kadhalika, shirika la ndege la Ufaransa Air France linatarajia kuanzisha safari za moja kwa moja kutoka nchini Ufaransa hadi Zanzibar mwezi Oktoba mwaka 2021. Kuongezeka kwa uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje kutokana na sera wezeshi za uwekezaji na biashara zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizopata fursa ya kushiriki katika maonyesho ya kimataifa ya biashara yajulikanayo kama Dubai Expo mwaka 2020 yanayoendelea Dubai.
Tunaialika dunia ije kuona namna gani tumefikia kimaendeleo, hasa katika kuendesha miundo mbinu yetu wenyewe, miundo mbinu ya barabara, miundo mbinu ya umeme, miundo mbinu sasa hivi ya teknolojia kama kipengele cha IT. Kwa hiyo hiyo ni miundo mbinu ya kufanya sasa hivi kurahisisha wawekezaji kuja Tanzania.
Serikali ya China ilikubali kuendelea kufadhili mradi wa umeme wa maji wa Ruhuji wenye uwezo wa kuzalisha megawati 385 na Rumakali wenye uwezo wa kuzalisha megawati 222.
Kwa hapa China, katika kipindi cha miezi 6 tangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, kazi ya kuimarisha mahusiano baina ya nchi zetu mbili imeendelea vizuri sana. Kwa upande wa diplomasia, Mheshimiwa Rais alifanya mazungumzo na Rais wa China Mheshimiwa Xi Jinping, ambapo walikubaliana kukuza zaidi ushirikiano baina ya nchi zetu mbili katika nyanja mbalimbali. Kwa upande wa biashara, katika kipindi cha miezi 6, nchi yetu imeuza katika soko la China bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 168. Aidha, kupitia maonyesho mbalimbali yaliyofanyika nchini China ndani ya kipindi hicho, bidhaa za Tanzania zikiwemo kahawa, korosho, ufuta, maharage ya soya na mvinyo zimepata soko lenye jumla ya thamani ya dola za Kimarekani milioni 197. Aidha, ndani ya kipindi cha miezi 6, shirika letu la ndege la Air Tanzania limeanza safari za kusafirisha mizigo kila wiki hapa China. Kwa upande wa uwekezaji, ndani ya miezi 6, jumla ya miradi 40 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 460.6 imesajiliwa katika vituo vyetu vya uwekezaji vya TIC na ZIPA.
Ubelgiji ina miradi mikubwa nchini, miradi 32 yenye thamani ya takribani dola milioni 902. Miradi hii inaendelea kukua na mitaji mingine inaendelea kuongezeka. Kwa upande wa Luxembourg, uwekezaji wao mkubwa nchini upo katika sekta ya fedha na sekta ya mawasiliano.
Tutaendelea kushirikiana na serikali ya Marekani kwenye mipango mbalimbali ya kibiashara kwa ustawi kwa taifa letu, ikiwemo biashara ya kilimo chini ya mpango wa Feed the Future na mauzo ya bidhaa nje ya nchi kupitia mpango wa AGOA. Tutaimarisha biashara kati ya Tanzania na Marekani. Tunataka Watanzania wengi zaidi wafahamu na kutumia ipasavyo fursa za biashara zinazopatikana hapa Marekani. Tunataka Wamarekani wengi zaidi wawekeze Tanzania.
Lakini pia Tanzania imezidi kufungua fursa za uwekezaji ambapo dola za Marekani milioni 150 za kampuni ya Intracom kutoka Burundi zimewekwa kwenye ujenzi wa kiwanda cha mbolea kinachojengwa Dodoma chenye uwezo wa kutoa ajira 3,000 za kudumu. Tanzania ni mwanachama wa jumuiya za kikanda za Afrika Mashariki, Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC pamoja na Umoja wa Afrika AU. Kupitia jumuiya hizi, Tanzania imefaidika na fursa mbalimbali zikiwemo kuwa mwenyeji wa kituo cha SADC cha uratibu wa kupambana na ugaidi. Uwepo wa kituo hicho hapa nchini utanufaisha nchi yetu katika nyanja mbalimbali ikiwemo ajira, ambapo tayari nafasi 5 zimetengwa kwa ajili ya Watanzania. Kadhalika, kituo hicho kitaimarisha ushirikiano baina ya Tanzania na taasisi za kikanda za kimataifa za kupambana na ugaidi, ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ugaidi pamoja na dawa za kulevya.
Pia na masuala ya ulinzi na usalama katika region ya SADC na hususan Msumbiji ambako kama tunavyofahamu kuna changamoto za kiulinzi na usalama katika jimbo la Cabo Delgado.
Wizara imeratibu uanzishwaji wa jukwaa la vijana la amani na usalama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na kusimamia uridhiwaji wa mkataba wa kuanzisha eneo huru la biashara la bara la Afrika. Mkutano wa 41 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC uliofanyika mwezi Agasti mwaka huu 2021 uliidhinisha nyaraka muhimu za jumuiya hiyo zikiwemo mkataba wa uanzishwaji wa SADC, itifaki mbalimbali na sera zitafsiriwe katika lugha ya Kiswahili. Aidha, serikali imeandaa na kuwasilisha makala bainifu katika Secretariat ya SADC kuonesha nia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kazi hiyo ya tafsiri. Kadhalika, balozi zetu zimefungua darasa za lugha ya Kiswahili ikiwa ni jitihada za kueneza lugha hiyo duniani.
Ubalozi utafuatilia utaratibu wa mafunzo haya, hilo ni jukumu letu na tumelibeba.
Serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imepata mafanikio kutokana na utekelezaji madhubuti wa sera, mikakati na programu za maendeleo. Vile vile, mafanikio hayo yametokana na kuendelea kuimarika kwa uhusiano kati ya Tanzania na nchi mbalimbali na jumuiya za kikanda na kimataifa. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki itaendelea kutekeleza sera ya mambo ya nje na hasa eneo la diplomasia ya uchumi kwa lengo la kulinda na kutetea maslahi ya Tanzania kimataifa.